Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na leo tunaangazia tu michezo miwili ambapo wawakilishi wetu Simba na Yanga walikuwa wakituwakilisha huko katika nchi za nje, ambako Yanga alikuwa huko nchini Botswana na Simba alikuwa huko Misri akipambana na Al Masry, wakati Yanga akipambana na Township Rollers ya Botswana. Tukianza na mchezo wa kwanza kabisa kati ya Yanga na Township Rollers ya huko Botswana, ni kwamba matokeo yalikuwa ni 0-0, ambapo timu zote zilishindwa kufungana katika mchezo huo. Na ikumbuke mchezo wa kwanza ambao ndio umeweza kuihukumu timu ya Yanga ilikuwa ni Township Rollers ambao waliweza kushinda magoli 2-1 katika uwanja wetu wa nyumbani hapa Tanzania, na hivyo kusababishia Yanga sasa kutolewa kwa jumla ya magoli 2 baada ya kukubali kipigo hicho katika mchezo wa kwanza, na leo kulazimishwa suluhu ya ina maana kwamba Yanga walishindwa kupata goli na hata Township Rollers nao walishindwa kupata goli katika mchezo huu wa marudiano. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba kocha wa Yanga aliweza kumkalisha benchi mchezaji Ibrahim Ajibu ambaye kipindi cha pili alipoingia angalau aliweza kuonyesha uhai katika eneo la mbele, ambapo kama angelianza mapema itarajiwa kwamba Tanzania ingeweza kupata goli na kuweza kuvuka katika hatua hiyo. Tukiangazia mchezo wa pili kati ya Simba na Al Masry, mchezo pia nao ulikuwa mgumu zaidi, lakini mchezo huo uliweza kuamuliwa na matokeo ya mwanzo ambapo Simba iliweza kukubali kutoka sare ya magoli 2-2 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na huko Misri mchezo nao ulikuwa ni mgumu ambapo hadi mwisho wa mchezo matokeo ilikuwa ni 0-0, na hivyo matokeo hayo kuweza kuihukumu Simba kutolewa katika mashindano hayo na kurudi katika ligi kuu ya Tanzania bara ili iende kutafuta ubingwa kwa ajili ya kucheza CAF Champions League mwakani katika msimu ujao, kwa sababu tayari katika ile kombe la Azam Federation Sports Cup tayari Simba ilikwisha kuaga mashindano hayo, na sasa imebakiza nafasi moja tu nayo ambayo ni ya ligi kuu, ambayo hadi sasa inaongoza kwa pointi 46 sawa sawa na Yanga, lakini wakipishana michezo idadi tu. Katika mchezo huo ambao uliochezwa huko Misri, Simba waliweza kupata nafasi kadhaa ambazo walishindwa kuzitumia vizuri na kuweza ambapo walitakiwa kupata goli moja tu ambalo ndio lingeweza kuivusha timu hiyo. Lakini cha kushangaza zaidi kwamba mchezaji Shiza Kichuya alianzia benchi, ambapo alipoingia aliweza kuonyesha mchezo mzuri ambapo timu angalau ilianza kushambulia, ilianza kuenda mbele na kuanza kushambulia. Hivyo kama angelianza mapema basi itarajiwa kwamba huenda angefanya makubwa zaidi na kuipatia timu yake. Sasa Simba imebakia na mchezo wake tu hiyo ya ligi kuu Tanzania bara, wakati Yanga sasa baada ya kutolewa katika CAF Champions League sasa yenyewe inarejea nyumbani kwa ajili ya kujipanga kusubiria itapangiwa mpinzani gani katika kombe lile la shirikisho ambako Simba ameweza kutolewa. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana.